BILLNASS ameachia ujumbe mzito mwana HAS_BILLION, ujumbe ambao umezua mambo mengi sana na karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuona basi ilikuwa ni hatari. Flora, umeutazama ujumbe?
Nimeitazama hiyo barua.
Barua sio ujumbe.
Nimeitazama hiyo barua.
Yeah, na of course mwana HAS_BILLION ni kwamba BILLNASS ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao mrembo wangu ananiambia ni barua, na kwa kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kusoma ujumbe wake ulikuwa una touch.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani ulikuwa ni ujumbe ambao yeyote ambaye ameusoma kabisa, kama kilikuwa ni kijembe kwa mtu yeyote labda, basi huo ujumbe lazima kula alipo ajibu.
Mm.
Yaani lazima na yeye atajibu chochote, sababu sio rahisi kusoma ujumbe kama huu.
Na Haji Manara umemtachi huo ujumbe akaamua kujibu.
Haji Manara
Shetta naye umemtachi akaamua kujibu, na wengine wengi.
Akaongea wengi.
Mhm.
Somo la Zbido ni mimi, naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye ujumbe ambao ameweza kuzungumza hapa, na nitakusomea kile ambacho ameweza kukiandika straight. Ameanza na neno hashtag, umeliona hashtag, ameweka hashtag tatizo, and then akaendelea kuandika hivi: kwenye maisha mwana HAS_BILLION hakuna kumaliza ama kuyaweza mpaka siku unazikwa chini mwana HAS_BILLION.
Mhm. Umeona? Mm. Mhm.
Jiulizeni, ni watu wangapi wamewahi kuwajua ama umewahi kuwajua walikuwa ni maarufu mpaka ukadhani wamemaliza, lakini leo huyakumbuki majina yao kwa ukubwa wao? Likawa ni swali mwana HAS_BILLION.
Swali hilo. Mhm.
Je, ni wangapi walikuwa na biashara zilizoshamiri na leo wamefilisika? Swali pia hilo mwana HAS_BILLION.
Mhm.
Wangapi walikuwa na nguvu kiasi cha kuona hakuna anayewaweza, lakini leo hawana tena?
Mm.
Hilo pia likawa ni swali mwana HAS_BILLION.
Mm.
Ni wangapi walikuwa na nyumba ama magari na gari za kifahari na leo hawana hata kimoja? Hilo pia ni swali mwana HAS_BILLION.
Swali. Mhm.
Hakuna utajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Hata uwe na pesa kumzidi Bill Gates, bado hautaweza kuibeba maiti yako mwenyewe wala kujizika mwenyewe. Hata uwe maarufu kumzidi Michael Jackson, bado utahitaji watu. Kuna ukweli hapo,
Kuna ukweli ndani yake.
ni noma sana.
Mhm.
Akaendelea kusema, ukiwa ni mwizi utawaibia watu, ukiwa ni mwimbaji utawaimbia watu, ukiwa ni mhubiri utawahubiria watu.
Mhm.
So heshimu sana watu, hakuna dunia bila watu.
Mhm. Ni maneno ya BILLNASS hayo.
Natamani niurudie, natamani niurudie, ni bonge la ujumbe.
Rudia, rudia.
Mwanazibia, nadhani umesikiliza huu ujumbe ambao ameuandika, lakini natamani niurudie kiukweli kabisa.
Mhm. Mm.
Nadhani unanitouch, umenigusa yani, umenigusa yani. Kuna wakati ambao tunapambana na kile kidogo ambacho tunacho, tunajifungia ndani, tunakula sisi kama sisi, lakini tunasahau ya kwamba kuna watu ambao wamelala njaa, kuna watu ambao wanahangaika mtaani, halafu tunavimba na kuwasahau wenzetu.
Mm. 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 Mm.
Kumbe vyote bwana ni watu.
Na hakuna dunia bila watu.
Naomba mimi niurudie tu.
Rudia.
Ameandika mwana HAS_BILLION.
Mhm.
Kwanza ameanza na tatizo kama hashtag.
Mm.
Akasema, kwenye maisha hakuna kumaliza ama kuyaweza mpaka siku unazikwa chini.
Mm.
Jiulize ni watu wangapi umewahi kuwajua walikuwa ni maarufu mpaka ukadhania wamemaliza, lakini leo hii huyakumbuki hata majina yao na hukumbuki huo ukubwa wao. Je, wangapi walikuwa na biashara zilizoshamiri na leo hii wamefilisika? Wangapi walikuwa na nguvu kiasi cha kuona hakuna anayewaweza, lakini leo hii hawana nguvu tena? Wangapi walikuwa na nyumba ama magari na gari za kifahari, leo hii hawana hata moja? Hakuna utajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Hata uwe na pesa kumzidi Bill Gates, bado hutoweza kuibeba maiti yako wala kujizika mwenyewe. Hata uwe maarufu kumzidi Michael Jackson, bado utahitaji watu. Ukiwa mwizi pia utaibia watu. Ukiwa mwimbaji utawaimbia watu. Ukiwa mhubiri utawahubiria watu. Ukiwa ni mtangazaji utawatangazia watu.
Hiyo tumeiongeza mwana HAS_BILLION. Lakini pia ukiwa ni mzuri utawavutia watu.
Hiyo ya kwako.
Hiyo pia tumeiongeza mwana HAS_BILLION. Na ukiwa unachukia basi jua utachukia watu.
Na ukiwa una hekima
utakuwa hekima yako inawafaidisha watu. Mwana HAS_BILLION akamalizia kwa kusema kwamba kwa hiyo tunakuomba heshimu sana watu, kwani hakuna dunia bila watu. Ujumbe mzito ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram BILLNASS, ujumbe ambao mrembo wangu Flora ananiambia umegusa watu gani vile?
Umegusa watu wengi sana, hata watu maarufu umeweza kuwagusa. Kwanza Shelter, official Shelter, mwanamuziki maarufu.
ambaye ni mwanamuziki maarufu ambaye pia tunaweza tukamwita legend, kwa sababu nikijaribu kuangalia Shetta ameanza muziki kabla kina BILLNASS.
Yeah, ameanza muziki kabla ya BILLNASS.
Back in a day, zamani sana, lakini bado ameguswa na ujumbe akasema sina budi kuweza kuongea chochote.
Ameweza kuandika words.
Words. Nakubali. Siku hizi tokea wakijua kizungu na nitesa mimi.
Noma sana.
Lakini pia nimepata kuitazama comment ya Haji Manara, naye amejitokeza na kuweza kuongea.
Haji Manara ameweza kuandika ujumbe kwamba unasema kwamba na wewe ukitibuliwa kidogo tu na bibie. Kwamba ukitibuliwa kidogo tu na bibie.
Bwana, so manake huenda kuna mtu ambaye ameichokoza mambo huko. Ndio maana kaongea.
Anakwambia kwamba na wewe ukitibuliwa kidogo tu na bibie unakuja Instagram kutia huruma.
No. Anakuja kutia huruma.
Anakuja kutia huruma.
So ni msanii ambaye anatia huruma anapokuwa ameumizwa.
Ehe.
Bwana, ni ujumbe ambao ameweza kuandika official Manara, niseme tu bila kuweka neno official ya Haji Manara, na ni moja kati pia ya vile ambavyo vimeweza kujitokeza na vimeweza kugusa watu wengi.
Haji Manara.
Kwa kifupi, kwa upande wangu mimi kwanza nadhani huu ujumbe sijajua ameutoa wapi,
Maana yani ujumbe mpaka kufikia hatua kuandika, amekaa chini amefikiria sana. Unajua mpaka amefuta mno.
na huenda amefuta sana, ameandika kafuta, kaandika kafuta, then akapata message nzuri ambayo it is, wanasema touching words, nawe imekugusa.
Imenitouch kwa kwanza. Imenigusa.
Nadhani pia mwana HAS_BILLION huenda imemkuna kwa sababu ni moja kati ya story ambazo dai say. Bwana HAS_BILLION, niambie kwa njia ya comment nawe pia kila ambacho amekiandika BILLNASS umekichukulia vipi?
BILLNASS.
Ni moja kati ya message ambazo ni nzito kiukweli kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuiona. Da, nimeona ana comment nyingi kiukweli. Kwa wale ambao amepata nafasi pia kuweza kuiona comment zaidi ya 1864 zimejitokeza.
Na tukumbuke kwamba BILLNASS alifuta posti zake zote Instagram, lakini jana akaposti kwa mara ya kwanza na kuandika barua ndefu ambayo mpaka watu wengi imewagusa.
Unaweza kuona watu wameguswa.
Haji Manara, Shetta na wengine wakubwa wenye vyeo vyao huko wameguswa, ila basi wameamua kumezea mate, lakini Haji Manara na Shetta wakasema hapana.
Yeah. Wakajitoa mhanga. Dai say. Bwana HAS_BILLION, niambie kwa njia ya comment nawe pia kila ambacho amekiandika BILLNASS umekichukulia vipi?
BILLNASS.
Ni moja kati ya message ambazo ni nzito kiukweli kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuiona. Da, nimeona ana comment nyingi kiukweli. Kwa wale ambao amepata nafasi pia kuweza kuiona comment zaidi ya 1864 zimejitokeza.
Na tukumbuke kwamba BILLNASS alifuta posti zake zote Instagram, lakini jana akaposti kwa mara ya kwanza na kuandika barua ndefu ambayo mpaka watu wengi imewagusa.
Unaweza kuona watu wameguswa.
Haji Manara, Shetta na wengine wakubwa wenye vyeo vyao huko wameguswa, ila basi wameamua kumezea mate, lakini Haji Manara na Shetta wakasema hapana.
Yeah. Wakajitoa mhanga.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.